Hapa kazi tu ni slogan ya Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ajira ni moja ya kilio cha vijana wengi nchini. Vijana hawa kutokea Makambako na Njombe mkoani Njombe wanatumia kipawa chao kujipatia riziki mitaani.
Ni Mbeya Online TV.
Mungu wabariki wateja wetu, wawe wanatoa noti noti, wasiwe wanatoa za njano. Zibariki zile noti noti, zibariki noti noti na watu wake.
Wakifanyacho, wakisemacho na kile wakiimbacho kinamaanisha kinaweza kukuvunja mbavu.
Kwanza kwa mtu mwenye akili timamu akifika sehemu anaanza na salamu.
Jamani, kwanza good morning, how are you? Sit down.
Wala wasiojua Kiingereza shikamoni, maraba, amechelewa kuitika.
Jina langu naitwa Aliwata miguu ya bata pua kama ngumi ndo mali yangu. Baba unaitwa nani?
Naitwa Dr. Mjusi Mzee wa Ngoso aka Superstar. Nikitongozaga uwaga sikosi nikosi jua mwanamke na ukimwi. Nimesoma mpaka form 4 zafa degree zangu tatu. Ya kwanza uchizi, utaila, uwanja wa fisi, sisi ndio soma chini ya mwembe.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sisi ndio sisi soma chini ya mwembe.
Nyoka kidondoka mvua ikinyesha kizo tunarudi nyumbani. Sisi ni wanasanaa wa kuchekesha. Chetu kuanzia 1000 na kuendelea.
Baba wewe umesoma wewe?
Baba mimi nimesoma mpaka nimefika pale Mbeya Online TV.
Sasa hujasoma kunishinda mimi baba.
Baba wewe umesomea nini?
Baba nimesomea kwanza nifika pale mji mmoja unaitwa Mbeya, Mbeya the Green City.
Ehe.
Hivi na maana Mbeya the Green City wewe?
Mimi sielewi kwa sababu wewe uliosoma wewe ndio naomba utuambie.
Subiria nikwambie maana yake.
Lete manake.
Nimetoka zangu darasani shule ya msingi Gesi.
Ehe.
Nimetoka shule ya msingi Gesi nikashuka mji mmoja unaitwa Mbeya City.
Ehe.
Nikafika kwanza kuna timu inaitwa Mbeya City.
Ehe.
Hao vijana wanakanyaga mpira kama vile Ronaldo akiwa Ulaya Bagamoyo shule ya msingi Gesi.
Wewe kweli mwenda wazimu wewe.
Sasa maana yake Mbeya Green City ni mji wenye utandawazi wa majani mengi, yani kila kitu kinapatikana baba.
Wewe kweli ni mwenda wazimu wewe.
Mwandazimu mwenyewe.
Baba wewe, mimi kati nafika pale Mbeya nilimkuta blaza moja anakuambia wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Dar es Salaam.
Yap man.
Akaniambia je, umefika hapa kwa staili ipi? Nikamwambia nimefika hapa kwa ajili ya komedia.
Ndio maana yake.
Akaniambia je, unaweza ukaniambia hii Mbeya ilianzishwaje ile jina la Mbeya?
Tuambie.
Nikaambia naweza nikakwambia.
Ndio maana yake.
Wauni huko mtaani sema MBY.
MBY.
Nikamuuliza kirefu chake akaniambia ni Mbeya ya kwetu sisi hapa hapa.
Ah, wa nyumbani.
Umeona? Sema wewe hujasoma wewe. Kama kwenda umesoma nataka nikupe Kiingereza changu.
Mimi nimesoma baba. Lete Kiingereza chako baba.
Baba, what is this?
Hakuna mdudu sompenda kama ngisi.
How are you from?
Hawa hayupo mwache istizu.
What is my name?
Marehemu wote sisi kamba ya kiguru we. Wewe uko ni mjini kwa na kamba mguuni.
Because again, what is my problem?
Sipendi mademu naogopa ukimwi mimi.
Baba, nataka nikupe methali.
Lete mesali zako.
Samaki umkunje na simba mwenda pore
Samaki mkunje kisha mtie mdomoni. Simba mwenda pole shachoka kubeza na Yanga we.
na aliye juu asiyesoma, uchungu wa mwana na dawa ya deni.
Na aliyejua anangoja dada yako. Asiyesoma akarime. Uchungu wa mwana marubaini haufai. Dada ni kuongeza kukopa ama kumkimbia anayekudai.
Wewe kweli mwenda wazimu wewe.
Mwanda lete maswali yako.
Una akili timamu, nitakuuliza maswali. Kama kijijini kwa Kiingereza kunaitwa bushi, je, hapa mjini pataitwaje?
Pataitwa Osama bin Laden kwa sababu wote kama magaidi hapa.
Kwa sababu gani? Wewe kweli mwenda wazimu wewe.
Na mimi nataka nikuulize swali.
Lete maswali.
Nitajie vitu vitatu vinavyopatikana katika mji wa Mbeya.
Vitu cha vyakula.
Vyakula. Vyakula.
Cha kwanza ndizi, cha pili parachichi, cha tatu unapatikana matunda matunda kibao, embe, au nikuongezee na mengine.
Cha pili, cha tatu. Usiogope. Mengine tutajua si wenyewe tukiwa shuleni pale pale.
Wewe kweli ni mwenda wazimu wewe.
Mwanda azimu wenyewe.
Kama kweli wewe unajua vizuri vizuri hii Mbeya yetu. Hii Mbeya inaongoza katika hii Mbeya inaongoza kwa matumizi ya nini?
Inaongoza kwanza kwa matumizi ya uchezaji bora wa mpira.
Mchezaji bora wa mpira wa Mbeya City.
Mbeya City hiyo. Timu yetu kubwa.
Wewe kweli domo kama kwa hapa. Mbeya City sio haiongozi kucheza mpira. Kuna vijana wanaitwa Prison.
Watu wa prison ya.
Prison pale wanapiga boli kama watoto wa Ulaya huko.
Watu wa Ulaya.
Unamjua Messi?
Messi ndio yule wa prison au sio yeye?
Wewe kweli ni mwenda wazimu wewe.
Nimemsahau, sija kufanya.
Baba, nitakuuliza maswali.
Elete swali.
Nitakuuliza maswali. Kama uwanja wa ndege kwa Kiingereza unaitwa airport, je, uwanja wa mpira utaitwaje?
Airport hiyo. Utaitwa ya sufuria.
Kwa sababu gani?
Sababu sufuria pikia ugali yote tunatunzia.
Ukijumlisha, wewe kweli ni mwenda wazimu wewe.
Unapata ngoma draw hiyo. Mwanda azimu mwenyewe.
Baba, nitakuuliza swali lingine.
Lete swali lingine.
Kuna mchezaji mmoja yupo pale Mbeya City anaitwa Akafu. Je, akienda Yanga ataitwaje?
Ndio. Ataitwa Mbeya City.
Sio ataitwa Kafu. Wewe kweli mwenda wazimu wewe.
Aitwa Kafu.
Domo kako hapo. Nitakuuliza swali lingine.
Lete swali lingine.
Baba, nyumba ya ghorofa kwa Kiingereza inaitwa lotion. Je, nyumba ya kawaida itaitwaje?
Lotion hiyo. Itaitwa Carolite.
Kwa sababu gani?
Wote mafanya mpaka ada zetu wewe.
Wewe kweli ni mwenda wazimu wewe.
Mwanda azimu mwenyewe.
Baba, za swali la mwisho.
Lete swali lako la mwisho.
Baba, jana nimekaa zangu pale baka yeye moja akaniambia kaka umesoma? Nikamwambia nimesoma WhatsApp man.
Ya.
Akasema nataka nikupe, akasema nataka nikuulize swali, akasema lete maswali yako.
Ndio.
Akaniambia haya majina ya vinywaji nilianzisha mimi, akaniambia naomba utuambie.
Sawa sawa.
Nikamwambia konyagi inamaanisha kunywa, ongeza, angalia gharama isizidi.
Ndio manake.
Akaniambia nataka nikupe kesto. Nikamwambia kesto ni kesi na kreti ni kesi.
Ndio.
Nikiwa bado matokeo balaa mtihani kesi.
Sawa sawa.
Akaniambia nataka nikupe safari, na hii ndio safari limpa dada, nikatoka zangu hapa mpaka Tunduma. Mfika pale Tunduma ikampa raga, laga mpaka sasa na laga laga na mimba.
Bado analaga na mimba. Baba.
Falsafa ya mabishano yao na mazungumzo yao inamaanisha wakisemacho.
Baba, kati ya mwanasayansi na mchawi unamkubali upi kwanza?
Hujasoma wewe. Mimi namkubali mchawi kwa sababu mchawi ni mwanasayansi.
Kumbuka kitu kimoja.
Nakumbuka
Mchawi aliumba msukule, mwanasayansi aliumba nini?
mzungu atengeneza ndege, mchawi atengeneza nini?
Alitengeneza ungo wa kupaa usiku.
Wewe kweli mwenda wazimu. Kwa nataka kuniambie mchawi na mzungu nani mwanasayansi?
Mwandazimu mwenyewe. Wote wanasayansi.
Sasa mzungu atengeneza robot na mchawi akatengeneza nini?
Mchawi akatengeneza msukule.
Wewe kweli mwenda wazimu wewe.
Mwandazimu mwenyewe.
Na mzungu hakuishia hapo. Mzungu akaamua kutengeneza benki, mchawi alitengeneza nini?
Hakuishi hapo ndio. Akatengeneza chuma ulete.
Wewe kweli ni mwenda wazimu wewe. Wewe hujasoma wewe.
Mwandazimu mwenyewe. Mimi nimesoma.
Kama kweli ungesoma usingesema maneno kama hayo. Baba, nataka nikwambie kitu kimoja.
Lete kitu kimoja.
Baba, katika watu wote wanasema, wazungu wanasema something about kumkuta kuku makaburini.
Na uko unamaanisha nini?
Wanamaanisha kuiba sio kazi, la kazi kwa kimbia raia.
Na una maana gani?
Namaanisha hivi juzi juzi nilikuwa pale Ubungo Riverside, nikiwa pale Mbeya, kuna sehemu moja inaitwa Uyole, kuna kijana mmoja aiba simu aina Nokia tochi.
Ehe.
Alipoiba akaamua kumeza tumboni kupoteza ushahidi.
Sawa sawa.
Alipokimbia akikamatwa, kila akipigwa tu akijamba message, kila akipigwa akijamba message.
Message iliandikwaje?
Iliandikwa acha wizi wewe utaumia, dunia Mungu vitu vya mzungu.
Yaani kumaanisha kwamba wizi Mbeya hatutaki.
Wanamaanisha hapa wizi Mbeya atachoma moto, sio maanisha.
Sawa, kapata ngoma draw.
Wewe kweli ni mwenda wazimu wewe.
Mwanda azimu mwenyewe.
Baba, kama kweli una akili timamu utakuwa swali la mwisho.
Yesu lako la mwisho.
Kama nyumba ya ghorofa kwa Kiingereza inaitwa lotion. Je, nyumba ya kawaida itaitwaje?
Ndio maana tuita Carolite.
Kwa sababu gani?
Ndio mpaka dada zetu wale.
Wewe kweli ni mwenda wazimu wewe.
Mwanda azimu mwenyewe.
Kama kweli una akili timamu utakuwa swali lingine.
Yesu lako jingine.
Mtoto wa kiume akiwa smart kwa Kiingereza anaitwa mani. Je, kwa hakika ataitwaje?
Ndio maana ataitwa Arsenal.
Kwa sababu gani?
Ndio timu za pale Ulaya.
Wewe kweli ni
Ni kicheko tu hicho. Hebu nawe sikia hii upate kucheka.
Mwanda azimu.
wazimu wewe.
Nataka nikuulize swali.
Baba, kama uliza swali.
Kama mbuzi kwa Kiingereza twa goat, je, kondoo ataitwaje?
Ehe. Ataitwa ugoko.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu goti na ugoko vipo karibu karibu hapo.
Kweli mwanda wazimu.
Mwenda wazimu wewe.
Nataka kuuliza swali lingine.
Uliza maswali.
Kuna rais mmoja huko Marekani anaitwa Kafu.
Ehe.
Je, akija hapa Tanzania ataitwaje?
Ataitwa CCM huyo.
Kwa sababu gani?
Vyote vyama vyetu hivyo. Baba, kama kona kiti mama, nakwambia kuanzia leo mibangi sivuti tena.
Uvuti bangi kwa sababu gani?
Jana nimevuta bangi nimeona baraa. Jana nimevuta bangi mara usingizi ukaniteka ghafla.
Barabara gani? Usingizi ukakuteka.
Nikasema ngoja zangu nyumbani nikalale.
Ukalale usingizi huo.
Nilipolala nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto mbaya gani baba?
Yaani nimeota mtoto wa kiume na ujauzito.
Mtoto wa kiume na ujauzito.
Nalalamika kabisa kabisa mtoto wa kiume nazaa.
Mtoto wa kiume unazaa.
Kabisa kabisa mtoto wa kiume nazaa, kabisa kabisa nazaa.
Mtoto wa kiume unazaa.
Kabisa kabisa mtoto wa kiume nazaa.
Mtoto wa kiume unazaa.
Kuja kumchukua mwanangu kuangalia hivi kumbe mimavi nimejinyea.
Haya, bangi mbaya sana.
Hebu angalia na hii.
Magumu, chukua jembe la mchina lile likata likakatika lenyewe. Jehanamu. Jehanamu kuna mapacha watatu wanaishi huko. Endapo kudumkia kwenye kisima hiki bila kuvaa viatu unaweza kupata ugonjwa wa kitajiri. Kunduchi. Kunduchi kwa bomu ina mbili kati ya fu na fuku. Ukisikia fu lazima ushike pua usije kukutana na hewa ya carbon dioxide. Baba na baba.
Baba, nasikia bibi yako mganga.
Kama unataka kutibu matatizo ya nyuma wewe sema tu.
Siumwi mimi, anaumwa mdogo wangu.
Anaumwa nani? Anaumwa ugonjwa gani?
Anaumwa ugonjwa wa kustuka.
Osama anamtisha na midevu yake.
Haumwi ugonjwa huo, anaumwa ugonjwa wa ngiri.
Anaumwa ugonjwa gani? Sasa muulize mimi ngila nilivyokuta kijijini kwetu ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Nikajua hata nikamata tumboni au miguuni, uliza nikamata wapi?
Alikukamata wapi?
Alikamata shingoni akawa na mpango wa kunitoa roho. Uliza nimfaa nini?
Ulimfanya nini?
Nimpiga shingo ngumi mpaka alikufa.
Basi namleta mdogo wangu kwa bibi yako aje amfunge.
Kwani umesikia bibi yangu kituo cha polisi, mpeleke polisi huko akafungwe huko.
Aje amfunge dawa, sio polisi.
Kwani umesikia mwizi yule?
Au sio?
Baba, ndio swali la mwisho hili.
Yesu lako la mwisho.
Jana nimekaa zangu pale baka jana moja akaniambia kaka umesoma, nikamwambia nimesoma mpaka nimekuwa mtunzi.
Mtunzi wa nini?
Akaniambia mtunzi, nikamwambia mtunzi wa hivi vinywaji.
Tuambie.
Akaniambia naomba utuambie. Nikamwambia konyagi inamaanisha kunywa, ongeza, angalia gharama isizidi.
Sawa sawa.
Akaniambia nataka unipe kesto. Nikamwambia kesto ni kesi na kreti ni kesi, kwa basi matokeo balamu nitiane kesi.
Ndio ndio.
Akaniambia nitakupa safari, na hii ndio safari kwa elini jamani.
Hata nimekuyabata pua kama ngumi ndo mali yangu. Jina langu asili naitwa Adam Pastor Lipila kutokea MK.
Naitwa Dr. Mjusi Mzao Ngoso aka Superstar. Nikitongozaga huaga sikosi nikosi jue mwanamke na ukimwi. Nimesoma mpaka form 4 zapo degree zangu tatu. Ya kwanza ni uchizi, ya pili utaira, ya tatu anjafisi. Sisi ndo sisi soma chini ya mwembe. Nyoka kidondoka mvua kinyesha kidogo tunarudi nyumbani. Jina langu original naitwa Peter John Mtega, natokea Njombe Town.
Fursa sasa kwa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kuboresha vipaji hivi. Rashid Mkwinda.
Mbeya Online TV.
Ni Mbeya Online TV.